Mheshimiwa mgeni rasmi na washiriki, tunapoelekea kwenye dira ya miaka 50 CBE tulishaanza kuboresha na tuliintroduce kufundisha kwa vitendo ambapo tulianzisha programu ya uanagenzi, na napenda kutoa taarifa pia leo kwamba tunaenda kuanza zile program mwaka huu mwezi wa 10, na tutaanza na program tayari tumeshapata ithibati ya kwanza program ya Banking and Finance, lakini pia program ya Metrology. Hizi program za uanagenzi zitakuwa zinasaidia wanafunzi wetu wakija semester moja wanakaa chuoni na semester moja wanakaa kwa mwajiri. Kwa hiyo tunategemea hizi program mbili zitaanza mwezi wa 10 na ni hatua kubwa sana kwa CBE. Kwa mfano hii program ya metrology tutakuwa tunafundisha pamoja na wakala wa vipimo, ambapo wanafunzi wataanza ule mwaka wa kwanza, semester moja wanakaa chuoni, semester moja wanaenda kwa wakala wa vipimo. Na bado tunaendelea kutengeneza program nyingine. Lakini pia tumeanzisha program za tamizi za biashara ambapo wanafunzi wale wenye ndoto za kufanya biashara, wenye business ideas wanazileta na tunaweza kuziatamia ili ziweze kuwa biashara kamili. Na tumeanza sasa hivi takriban miaka miwili na wanafunzi wengi wamekuwa wanajitokeza na wameanza kufanya zile biashara zao, kusajili kampuni zao wakiwepo chuoni. Ndugu washiriki, katika kuendana na mabadiliko ya teknolojia, CBE tumeanzisha masomo kwa njia ya mtandao, na katika muhula wetu wa March tumeanza masters 6 ambazo ziko online na tunategemea wanafunzi wataanza mnamo mwezi ujao kwenye program zetu za MBA ya Banking and Finance, MBA ya Human Resource na MBA mambo ya masoko. Lakini pia tuna ile program ya biashara za kimataifa, lakini pia ya ununuzi na ugavi na project management ambayo ni programu mpya. Na Mheshimiwa mgeni rasmi, tumeona zimepata mwitikio mkubwa kwa sababu wanafunzi wetu popote pale walipo wataweza kujiunga na kufanya hii program, hawatahitajika kuwepo chuoni, kuanzia kwenye kujisajili, wataweza kujisajili online na watakuwa tu wanakuja chuoni kufanya zile tests na kufanya ule mtihani wao wa mwisho wa muhula. Kwa hiyo ni hatua kubwa sana ambayo CBE imefanya katika kuboresha masomo. Lakini pia ni chuo ambacho kinafanya tafiti na kutoa ushauri wa kitaalamu. Na hapa leo pia tuko kujadili dira ya miaka 50, kwa tunategemea tutaweza kujiangalia kwenye maeneo yote haya na kuangalia CBE inaendaje. Kuhusiana na tukio la leo, Mheshimiwa mgeni rasmi, tumeipa jina la CBE Vision 2074 ambayo imeandaliwa kwa umakini mkubwa kama mwenyekiti wa kamati alivyoelezea. Ni dira ambayo inawakilisha maono na matarajio ya makundi ya wadau wote muhimu, kama tulivyoeleza hapo awali kwamba tumejitahidi kushirikisha, na hapa leo tumeileta ile draft baada ya kukusanya maoni ya wadau kuanzia mwaka jana, ili tuweze kuwaonyesha ile draft ili watuambie kwamba je, hii inafaa, hii ni maono ambayo CBE inaweza kufikia baada ya miaka 50 na ikawa bado iko ina umuhimu na ikawa relevant. Mheshimiwa mgeni rasmi, naomba uniruhusu niwatambue mchango wa baadhi ya wadau ambao walitoa muda wao ili kuweza kutupa maoni yao ambayo yameunganishwa kwenye hii document ambayo tunaenda kuijadili leo. Naomba kumtambua Profesa Simon Msanjila kutoka Chuo Kikuu cha Dodoma. Naomba kumtambua Profesa Aman Mwakalobo kutoka Chuo Kikuu cha Dodoma. Ni Profesa Adam. Pia Profesa Hosea Rwegoshora kutoka Chuo Kikuu cha Mtakatifu Agustino. Bwana Elkana Balandya, Katibu Tawala Mkoa wa Mwanza. Dr. Musa Milanzi, Kamishna wa Idara ya Mipango ya Kitaifa. Dr. Julius Kaijage, Mwenyekiti wa Bodi ya Hospitali ya Rufani Mkoa wa Mbeya. Bwana Musin Mkongo, Makamu Mwenyekiti wa TCCIA Mbeya. Profesa Elia Mligo, Chuo Kikuu cha Teofilo Kisanji. Bwana Ali Abdalla, mchumi wa Halmashauri ya Jiji ya Mbeya. Bwana Privata Chiwindo, Kituo cha Uwekezaji Mbeya. Bwana Kastori Mdage, NACTVET. Profesa Provident Dimoso, huyu ni makamu mkuu wa chuo taaluma IRDP. Mr. Helba Limo, Wizara ya Viwanda na Biashara. Na watumishi wote wa CBE, tunatambua michango yenu pamoja na wanafunzi wa Chuo cha Elimu ya Biashara. Mheshimiwa mgeni rasmi, katika mchakato wa kuandaa dira hii tumeweza kubashiri mwelekeo wa baadaye na mabadiliko yanayotarajiwa ili chuo chetu kiweze kujiandaa katika kuchangamkia fursa na kukabiliana na changamoto za baadaye. Miongoni mwa sababu muhimu Zilizochochea haja ya kuwa na hii dira ni pamoja na mabadiliko ya teknolojia ambayo wote tunaona sasa hivi tunaongelea mambo ya akili za bandia, mambo ya robots, lakini pia utandawazi na umataifishaji, kwamba tutafanyaje tuweze kupeleka chuo chetu kiweze kwenda kimataifa zaidi, lakini mabadiliko ya kidemografia na matarajio ya wanafunzi. Wanafunzi wetu sasa hivi wanataka sana wawepo online, lakini mabadiliko na changamoto za kijamii na mabadiliko ya kiuchumi.